Tulia. Sikia kwa hapo. Eh bwana, tulia.
Hebu hao watoto hapapatikia interview afu tupige sisi interview za kikubwa.
Boy from Ipogoro.
Sasa nawazidi kila kitu mimi na hapo.
Mambo vipi?
Yeah.
Hongera sana kwa show kali.
Yeah.
Je, ulitegemea Wanairinga kuona vibe ambalo wako nalo?
Ah, sio wamepiga hatua sana. Unajua kwa huko comedy kaka huko ushazoea kama kiwanja bwana kibao. Lakini ukiona mwanangu hata huku Iringa mwanangu sehemu nilotoka mimi, nakuja mwanangu naona watu wana show love kwenye comedy kidogo na kwa mwanangu unakuwa kidogo roho.
Umejisikiaje ukipata mara ya kwanza Masu Comedy Show ambao wamefanya vizuri mkoani na kuja kwenye makubwa kama Watubaki na ChekaTu? Masu Comedy Show pia kafanya nyumbani na Tanzania yetu.
Baba, nipige picha na nani? Na Baba Angela mama.
Kwa mara ya kwanza umepanda ndani ya nyumbani ndani ya Masu Comedy Show, unajisikiaje?
Baba Angela, maliza hiyo interview tupige picha tuondoke.
Ya, sema mimi tu naenda kama Baba Angela hivyo hivyo, kiasema Diamond tunaenda kwenye sijui nini sijui kamata kamata, ina maana tuna Ya, naenda kama hivyo hapo kwa sababu ukitaka kuangalia kwa Iringa comedian nahisi ni mimi tu. Labda kama kuna mwingine unikumbusha bwana, unaweza kana tunaongelea Iringa Town, achana na hizo nyingine hizo manispaa sijui nini na hizo niache. Masu Comedy ndio ameandaa show yetu tulioifanya hapa. Mimi nawapa pongezi kubwa sana kwa sababu kwa Iringa mtu kujitolea tu mwanangu kufanya kitu kama hichi hapa, alafu hujui utapata nini, alafu na unajua kabisa watu bado hawajaamini katika comedy, ushaelewa, katika stand up. Kwa hiyo Masu mwanangu naweza nikampa pongezi kubwa sana, kafanya kitu kikubwa, pia ameiheshimisha Iringa kuonyesha kuwa hata huku tunaweza, you know?
Tukisikia Baba Angela watu wazungumzia mtu ambaye amekuja na content za ulevi, na kuna watu ambao walikuwa washafanya hizo content kama Masele na watu wengine, lakini pia tumekuona pia ni mtu ambaye umeingia pia kwenye muziki. Baba Angela ni mtu
Wewe umenijua katika wadau.
ndio wa content za ulevi.
Basi ni ule kakaangu. Wewe kusema habari za muziki hizo tena tunakuwa habari kwenye comedy, kwa sababu hata ukiangalia mimi nikiimba mimi
Mashabiki wako wamepokeaje content yako ambayo unatumia ya ulevi? Mashabiki wamepokeaje? Na tunaamini kwamba tumeshuhudia makomediani wengi wanakuja na wanapotea. Kwa upande wako utakuja na ubunifu mwingine tofauti na hiyo ya ulevi kweli?
hamna, yani umesikia, mimi siwezi kuja na ubunifu mwingine nje na ulevi kwa sababu watu washanijua, ushaelewa. Ila mimi kupitia ule ulevi wangu nitakuwa mtu ambaye nafanya vitu, ushaelewa, kwa sababu watu wakishajua Baba Angela wanajua Baba Angela. Kwa hiyo nikitoka hapo nitakuja kama nani, alafu na wenyewe watu wanipokea kwa sababu wanaamini huyu jamaa akiwa hivi ndo atatuchekesha. Mwisho wa siku nije nikiwa niko normal tu mwanangu, mwenyewe huwezi kunielewa.
Je, Baba Angela ni mlevi kweli ama ni content tu?
Ya, ni mlevi kweli.
Kwa hiyo ni mlevi ambaye ulevi umekupeleka mjini. Unaambia nini walevi ambao ulevi wao hujawapeleka mjini?
Ulevi hujanipeleka mjini, ila juhudi zangu na kufanya kitu kizuri kupitia ulevi kunipeleka mjini. Hiyo ipo kwenye familia kwa sababu hata ukiangalia mimi content zangu ninazosema mimi ni kwenye familia kwamba kabisa labda itokea labda mke anasema mtoto wake anakuwa hivi, lakini pale inakuwa ni content kwa sababu ya
Zungumza na makomedian wa Iringa, kwa sababu umekuja ya wilaya, hapo na hapo na tumshuhudia Baba Angela kutoka Morogoro amesoma na kuinua. Wazungumza na vijana wa kutoka Iringa ambao wanatamani kama makomedian wa Iringa.
Kwa hiyo unaendaga kesho?
Mimi cha kuambia wadogo zangu, unajua sisi tunatokea wadogo sana, bado tuko kwenye mitaa yetu ya, ila cha kusema tu kwamba waendelee kupambana, waendelee kufanya kitu kizuri, usimwangalie sijui nani atasema nini, sijui nani atasema nini. Hiyo ndio inachofundisha vitu vingi vingine ni ile wanajiprotect, wanaona kama mitandao ni sehemu ambayo sio ya heshima, wanaona kama sanaa ni kitu ambacho sio cha heshima katika jamii. Lakini wafanya kitu kizuri chenye maadili ambacho kina maadili za kupeleka mjini. Sisi tupo one day una kitu chako na kitu chako, tuna collaborate pale tunaendelea kuliinua jiji letu la Iringa.
Nini kutoka kwa familia kuwa ni ulevi?
Fletcher.
Wewe mwanangu Fletcher ndo akasema wewe sio kweli.
Familia yako
Nasemekana wewe ndio umeenda kuchukua bwana kunyang'anya sweta
nyang'anya koti ya mbaba. Simama hapa kwanza
Huyu familia yangu, huyu mwanangu tunaongea lugha moja. Kundi langu kabisa. Ndio maana umeona toka naanza BA namtaja sana Baba Angela, toka naanza show namtaja sana Baba Angela. Amefika Iringa niko naye, amepanda stejini nimepanda naye, mwanangu kabisa.
Kwa maana mieyusho ni mwanangu atupaje sweta ili acha ngoja
na kuna baridi.
Azile contact hapo huyu simuuni huyu kitu ambacho hujui kaishi maisha yote kwamba si aliona nyinyi mmelala akamwambia nawapa sweta.
nitachana nao.
Kawarushia sweta watu kama wamekubalia, nikaona mchizi kaling'ang'ania, nikaona sio kweli. Wewe unaona sweta lenyewe linajieleza.
Sema nini mwanangu kanionea huruma mwana wa sio kweli. Mimi nilikunjua kilo safi kwamba baridi mwana nenda nalo tushajibrand mwenyewe.
Hapo yeye hapo baridi tunaona Iringa babu.
Ila mwanangu akasemaje ile baridi nitakuumiza sio kweli. Akanidakia yeye. Kwa hiyo tumeshow hapo hapo, hiyo pia ni yote comedy, sio kilo mbaya, sio
Lakini mkamata yule mchizi.
Kwa kumalizia bwana Baba Angela, inasemekana kwamba kabla hujatoka ulikuwa na
nini. Yeah.
Watu wapo wengi sababu shapiga Fletcher, masuala machache ya
comedian sasa hivi
Yeah, ni kweli sema.
msingi. Kuna foleni.
Mimi ni mzawa kaka, yani ukimdanganya usikilize sehemu yoyote, uko labda kwa demu wako ndio tunafahamu.
Ah, amekalia kooni.
Kwa kumaliza swala kitu kidogo. Ukasema Baba Angela na Marioo, Baba Angela
Wapita mnione mimi sasa.
Angela sio kama na Marioo.
Kwa fanya sasa interview za short za kuwatoa njoo tuna
Zungumza hapa tena nataka tujue.
Sielewi zungumza kwa sababu yote kasema.
ngoja wamalizane na mtu wao. Wamalize wapita mnione mimi hapa
Connection ya Baba Angela na Marioo.
Connection.
foleni.
Baba Angela
Vipi la Magigi Mami?
watu wanakufananisha wewe na
Hapo connection yani tulia, nilikuwa sikuelewi. Connection ni vipi sasa? Yani ipo hivi kwamba kufanana mimi na Marioo watu wanasema. Ya, kwa kama wanasema unaishi ukiwa unaamini Faridi au pia hata kama kipi huwezi kumfahamu Marioo, ushakuwa naye.
Hamna.
Ila fanya kitu chako, wao ndio waseme umefanana naye, umefanana naye hivi.
Vipi wewe na Marioo mnazungumza?
Hatuzungumzi, lakini huwa tunakutana tu mwanangu kwenye matukio nini, lakini sasa tunajua wasanii wa Dar es Salaam. Ila yeye mwenyewe anajua ndugu yangu kwenye nyimbo zake anamuonaga.
Tuli. Tuli.
Baba Angela bwana, naona labda wewe kwako
Hatu haina maana yote kaka kwa msanii. Tafuta maana ya msanii.
Kuna foleni.
Nimezichora tu bro, yani vyovyote, yani mtu chola hivi chola hivi kwa sababu msanii mwanangu inatakiwa ya kuchanganya wote na wote.
Na hatuwezi tukashukisha kabisa. Waache hivi. Ilikuwa ile sawa.
Lakini ukiwa yani uko vile vile kama msanii laini, yani kama mtu wa kawaida tu
Sawa. Sawa. Alioshika mic. Alioshika mic sasa hivi.
kidogo inakuwa make sense.
Kwenye muziki mwenyewe.
Kama 10 na
Au
tunatoa majela hivyo wanatuachaga wale wapumbavu.